Abiria zaidi ya 400 wanaotumia usafiri wa treni ya reli ya kati kutoka mkoa wa Kigoma na Tabora waliokuwa wakienda Dar es Salaam wamekwama kwa zaidi ya saa 15 katika stesheni ya Manyoni mkoani Singida. Kutoka Manyoni, Elisante Mkumbo na taarifa zaidi.
Kuwa licha ya kukwama katika kituo cha Manyoni, lakini wanakabiliwa na ukosefu wa huduma muhimu za kijamii.
Kwa hapa tumefika toka saa 5 usiku. Kwa mazingira tuyakuta kuhusu adha ya chakula, huduma ya choo, maji ya kunywa, vyote kwa havipatikani kwa hapa.
Lakini changamoto ni kwamba pamoja na kuletewa mabasi tumekuwa na adha tofauti tofauti. Ishu za vyoo zimekuwa shida, maji kama hivi, kuna misongamano ambayo imekatazwa, watu wamekuwa kwenye misongamano. Ishu ya barakoa imekuwa ni shida, inahitaji fedha, abiria tumeishiwa, bajeti zimeisha.
Charles Mutui ni station master wa Manyoni, anasema tatizo kubwa lililosababisha adha hiyo ya usafiri kwa abiria ni kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, ambapo zimeharibu miundombinu ya reli kati ya stesheni ya Makutupora na Kintinku, ambapo mafundi wanaendelea na ukarabati, huku abiria hao wakipatiwa ufumbuzi wa kuendelea na safari zao kwa kutumia usafiri wa mabasi.
Treni hii ilifika kwenye saa 5:35 usiku wa kuamkia leo, na mpaka sasa hivi iko hapa kwa sababu ikiwa njiani ikielekea Dar es Salaam, kuna vituo vya mbele hapa ambavyo vimepata shida. Shida ni mafuriko ya maji. Wafanyakazi wako pale wanashughulika tangu juzi, sababu athari ni kubwa. Athari ni kubwa, yanahitajika mawe makubwa ambayo tunaita boulders. Huduma ya choo tumeshapata msaada wa fedha kutoka Tabora na tumeweka pale tayari wanatumia.
Kutoka hapa Manyoni, Elisante Mkumbo wa ITV.